Mkuu wa Wilaya ya Kahama Mboni Mhita ameielekeza ofisi ya madini ya wilaya ya Kahama kushirikiana na jeshi la Polisi kuimarisha ulinzi katika maeneo ya migodi na soko la madini ili kuepusha utoroshaji wa madini unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara. DC Mboni ametoa tahadhari hiyo wakati wa ziara yake kwenye masoko ya madini, machimbo ya madini Mwime, na amesema wameanza kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kujenga uzio pamoja na kuimarisha ulinzi ili kudhibiti vitendo hivyo.
Mnaweza mkaona hili eneo limechanganyana na ofisi nyingine ambazo sizo za madini. Wakati tuko kwenye harakati ya kuhakikisha kwamba tunapata jengo zuri la kisasa la ghorofa litakuwa na ofisi za madini, katika kipindi hicho, ili kwanza na hatua za awali kabisa kupunguza upotevu huu, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunajenga ukuta, uzio, lakini pia na kuongeza ulinzi. Lakini na kwenye maduara kule hatua madhubuti za kiulinzi zitachukuliwa. Lakini katika upotevu huu wa madini au udanganyifu huu, hawa wenzetu wenye mizigo, eneo pekee ambalo wanalitumia ni kwa madila. Uongo kweli jamani? Wengine mnasema ukweli, wengine mnanyamaza, kwa sababu mko ambao mngetamani hili liishi, lakini inawezekana wako wale ambao pia wananufaika na hili, kwa sababu anakuja mtu anaenda ofisi ya dila, mzigo ambao haujapita madini, haujafuata taratibu zile ambazo zinatakiwa. Lakini kwa bahati mbaya sana mpaka nakuja leo, taarifa ninazo za kutosha, majina ninayo ya kutosha. Ndio maana tumeongozana na kamati ya usalama ya wilaya, tuna information ya kila kitu. Lakini uungwana ni kupita, kuongea na wenzio, lakini kuelimishana, kwa sababu yawezekana wengine mna fall kwenye trap pasi kujua mlengo mzima wa serikali unataka vipi. Kwa lengo ni kukumbushana kwamba mzigo wowote unaingia kwenye soko la madini, ni wajibu anayeingiza mzigo afike ofisi ya madini, tume ya madini, mzigo wake ufanyiwe tathmini, alipe kodi zinazotakiwa, alafu baada ya hapo ndio aingie kwenye ofisi za dealers. Tofauti na utaratibu ambao umekuwa unaingia, hakuna ulinzi wa kutosha, watu wanaingia na mizigo mifukoni, wanaficha maeneo mengine ambao wanayajua wao wenyewe. Anaingia kwenye ofisi ya madini kwenda kutathmini mzigo mdogo sana, lakini ule mzigo mwingi anaingia nao moja kwa moja kwenye ofisi ya dealers.
Jeshi la Polisi wilaya ya Kahama tumejipanga kwa ajili ya kuongeza ulinzi kuhakikisha kwamba eneo hili litaendelea kuwa salama, na hata ile eneo ambalo lilizungumzia mkurugenzi tutahakikisha kwamba likianza tunaongeza nguvu ya ulinzi.
Mimi nilikuwa napenda serikali ingetoa elimu kuhusu kwa kule kwa makota, kule kwa wachimbaji, ili wapewe elimu, maana kuna wengine sio waaminifu sana. Wanaona yani kama wakija hapa wanaona kama wanapunjwa, wanaona nikiuza kule napata hii, nikipeleka pale sokoni napata hii. Kwa hiyo anaona analinganisha mauzo ya kule na mauzo ya hapa, anaona ni kidogo, unaona. Kwa hiyo anaamua kufaulishia kule, nakuta ndo maana mali zinakuwa chache huko. Kwa hiyo ningependa mheshimiwa wapewe elimu kwanza wachimbaji kule, maana hapa sisi hatuna neno, japo wapo wachache wanaofanya hivyo, lakini sio kwa wote. Elimu izidi kutolewa tu mheshimiwa.
Kuna wateja wengi ambao tumekutana nao wanasema bora ningeuzia kule ningepata hela hii hapa. Kwa akishakuja hapa anakatwa na makato ya serikali, anaona bora auzie kule kule. Na mali kishauziwa kule kule, anapitiliza nayo kwenda kule. Na kuna baadhi ya watu wanakuja na kagramu mbili anasema ngoja nikajaribu hii. Ikishakubali na ile kubwa naiuza. Hapo hapo ndo inatokea labda inakutwa na search nipo. Unamwambia una mali nyingine sina. Kwa hiyo akisachiwa anakutwa na mali nyingine. Alikuwa amekuja kujaribisha hiyo akalinganisha na bei. Baada ya kukuta hii inakata anaamua kurudi na hiyo mali kubwa. Kwa hiyo tungeomba paranja lifanywe paranja kubwa sana migodini kuzuia wale makota wanaonunua kule. Hilo litasaidia kuzuia.